Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Macho Credit Company Limited umetuwezesha kufika hapa Miseji kuja kuzungumza na kungwi wetu Bi Mwanashuru. Na leo hapa tupo kuzungumzia vazi la kanga. Yeye kama kungwi wa tangu enzi hizo anazungumzia vipi hili vazi la kanga? Karibu uweze kufuatilia Nanyenje Manga uweze kujua hii kanga anaizungumzia vipi Bi Mwanashuru. Na mimi ni Amina Ali. Karibu sana Bi Mwanashuru.
Asante dada.
Sasa leo hapa nataka tuzungumzie vazi la kanga. Wewe unalizungumzia vipi vazi la kanga?
Asante dada kwa kuweza kuzinduka wewe kuijua kanga thamani yake. Wengine mpaka dakika hii habari ya kanga hawana. Madira ndio yametosha mji mzima. Hata ukute jitu zima kama mie kada kavaa dira, kanga ya kujifunikia hana.
Kavaa dera.
Kanga bwana ni kitu muhimu maenzi tuliyekuwa sisi na mama zetu. Kanga ndio muhimu kwa binadamu wa aina yoyote. Kanga ina mambo matatu. Kanga mbele ya watu unajifunika. Kanga palipojaa wanaume unajifunika. Kanga palipo shughuli kama kuzika, tanzia, harusi, lazima ipatikane sare pale ya kanga. Ile kanga inaweza kukuweka wewe kuwa binadamu wa nchi ya Tanzania. Unakuwa unajipenda na mtu akikuona anakupenda.
Sasa Bi Mwanashuru, enzi hizo, yani sio muda mrefu sana, ni hapo tu miaka kadhaa ya nyuma, kanga zilikuwa zinavaliwa sana na zilikuwa na maneno tofauti tofauti, lakini siku hizi kanga zimekuwa adimu. Sasa kwa nini enzi hizo watu mlikuwa mnapenda sana kanga tofauti na sisi wasichana wa kileo hivi?
Wasichana wakilewa hawataki kanga, wakivaa dira na anabuno ndo ameshavaa, anapita hata kama wakae watu 200 wanaume wapo pale au wapo msikitini, anaweza akapita bila kujishuku.
Atapita.
Lakini enzi yetu sisi wanaume watatu wanne, ukapita kichwa wazi, asobutu, wanaulizana yule mtoto wa nani au kamuoa nani?
Watakushangaa. Huyu binti wa nani yule?
Kanga. Kanga alikuwa na pawa tangu siku hizo, enzi ya mabibi wetu sisi na mamama mpaka kufikia sisi. Kanga imekuja kuluzwa, haina thamani sasa hivi maishio yetu sisi.
Lakini kanga pia Bi Mwanashuru ilikuwa inatumika kwenye kufikisha ujumbe kwa mtu.
Inafikisha kwa mtu ujumbe, wakati kama kipindi kile sisi tunaweza kwenda mpaka kule kule wanakofanyisha mambo kama haya na kutulisha na kufanyaje, lakini uwe na maneno ya busara yapeleke. Na ukiyapeleka kanga zinarudi kuja mjini, watu wanapigania. Meli gani ije leo? Mombasa imechukua kanga pande mbili, ni pande mbili ni 800, 700.
We, kanga hizo
Na wakati ule hela haikupotea kama ilivyopotea sasa.
ilikuwepo hiyo.
Iliwepo hela na hela ilikuwepo na vyakula viliwepo. Unaweza ukawa na hela yako, vyakula kama vimo ndani, wewe unaijua kanga. Mvao gani umetoka?
We, ua gani limetoka?
Nimetoka hapo da.
Mnafukuzana kwenda kununua kanga.
Asalala.
Ndio maana mabibi wengi mlikuwa mna kanga nyingi. Unakuta bibi ana kwenye sanduku ana kanga doti 30.
Mimi mwenyewe ninapokuambia nilipokaa hapa na kanga pande 40 ndani ya nyumba, na kila kanga imeandikwa.
We, Bi Mwanashuru maneno yake.
Zingine watoto wanachukua wanaweka kwenye mikoba, au na walimu waweka mikoba. Niwekee huu mkanga yangu mwenyewe, nikitoka nitoke nayo. Nashuka kwenye shughuli nimejifunika kanga, mlie yataka ya kuwa. Watu wanajua unashuka ingi.
We.
Ah, dada.
Maneno hayo.
Maneno dada, nimpata mkozi. Kanga. Si sasa hivi mtu unajivunia gauni.
Gauni unapita pa sokoni. Leo tuna soko hapo. Hiyo eneo ya soko ile ni yangu, waliacha wazee wangu nilipokilima mimi mtama pale. Sasa wameweka soko.
Lakini pia Bi Mwanashulu, unasikia Bi Mwanashulu?
Siwezi pale kupita bila kanga.
Enzi hizo ilikuwa yani mume hawezi kurudi nyumbani bila upande wa kanga.
Si ndio hela ziliwepo dada? Na hasa ukimkuta wa kukupenda utakufuru bwana. Kuvaa kwako wewe mvao wa kanga, kuvaa mara moja tu. Mi wengine wakiniuliza, kwani dada mwilini wa mnuke upya wa kanga?
Kwa vile uko unabadilisha kila siku.
Mwilini ukifanya hivyo unusi, ukaona harufu ya kanga ya kiwandani.
Kwa mwanamke kanga.
Nikaambia hapana, mimi nimeshampata yule. Anatamani kila siku nivae mvao wa kanga uliandika
Kwa hata babu zetu enzi hizo ilikuwa linawavutia vazi la kanga.
sana. Na ukikukuta umekaa barazani huna hata kanga ya kujifunika, na kuja mtu salamu aleikum, kichwa wazi, alaikum salam, hauna maana.
Kwa enzi hizo mwenyewe mtoto wa kike umeoga, umependeza, umevaa kanga zako, mashallah.
Mda nimeutafuna dada kinywani humo, utafikiri nimetafuna tambu ya Wahindi
Tena sio kanga tu peke yake, inatakiwa inukie, umeitia udi.
na uvumba
We.
mpaka kuapa ukinyanyua huwezi ukajua harufu yako ya mwili.
Bi Mwanashulu. Kwa unawaambia nini wasichana wa kileo kuhusiana na hili vazi la kanga?
Hao wasichana wakileo hata kama nawaambia, nasema na kiwandani huko kanga wameshazifanya bila rifulu, hazitoki kama ilivyokutoka.
Kwa siku hizi zinapotea kanga.
Kanga zinapotea. Sasa hivi watu wamefanya mahesabu, kuna kanga nyepesi na kanga mzito. Sasa hizi kanga nzito sasa hivi ndo zinaingia.
Zamani kwani enzi zenu nyewe hazikuwepo hizi nzito?
Kanga mzito zamani hakuna. Sasa hivi kuna kanga mzito. Kanga mzito hizi ndo unaweza ukazipata kwa pande mbili kwa shilingi 15 au 17.
Sasa Bi Mwanashulu, nije hapo kwenye hizo kanga aina mbili ulizosema, nataka uniambie utofauti wake. Hizi kanga nzito haswa mtu unaweza kuzitumia sehemu gani au ukavaa sehemu gani, na hizi kanga nyepesi nazo mtu unatakiwa uvae mahala gani?
Kanga ni kanga. Harusini mzito zinaingia,
Msibani.
msibani nyepesi zinaingia. Kwenye harusi ndo kuzidi nyepesi, ndo umejifanya kama wewe ndo chizi. Nyepesi umevaa, kila ulichovaa ndani ya mwili kinaonekana. Maana wakati unamfunza mwale lazima uvae kanga nyepesi. Na zamani pale sisi tulikuwa vitu vikitungwa kwenye kamba ya ushanga. Unaweka hapa ushanga manjano, mweupe, mweusi. Unaweka kitu jina lake kisumuni. Kile kisumuni unavesha penye ushanga. Ukibahatika vile visumuni upate vinane, unavaa tumboni. Alafu kuna ushanga mweupe ndo unalegezea kiunoni.
Kwa ukivalia na kanga nyepesi vile,
Kwa hivyo ukivalia kanga nyepesi zinavyoonekana zile zilikuwa kama visumuni hivyo,
we unadamshi.
unaweka oe kabisa. Mtoto wa kileo umuonyeshe vile, mimi nasema watavitafuta.
Hawavipati.
Hawavipate, sijui waende na mpula ng'ambo ndo watavipata.
Ndio watavipata vile.
Maana vipo kama sumuni, sumuni ya hela
We.
ndo zilivyo.
Kwa sasa unawaambia nini labda Bi Mwanashulu, hawa makungu wa kileo? Unakuta mtu anamfunda mwali anasahau kumuelekeza kuhusu swala la kanga. Wakati kanga tangu enzi hizo zinashika hatamu na zina matumizi yake kwenye maisha ya ndoa pia. Kwa unawaambia nini hawa makungwi wanaposahau hili swala la kanga?
Hawa makungwe mimi nitashindwa la kuwaambia kwa kutegemea hii kanga kama ni ndoa, lazima kanga zitoke kwa mwanamume,
Azilete kwa mwanamke.
kwa mwanamke,
Na mtoto wa kike lazima uwe na kanga ndani.
na mtoto wa kike lazima uwe na kanga ndani. Sasa sisi mama mtu tuliye kwa sisi ndo mama mtu, tunakata sare ya kanga, tumeandika kila jamaa yake kanga ile lazima Aipate.
We.
Awe nayo penye shughuli.
Sale hiyo.
Sale. Yes. Una maaya mwana. Ile ukishajifinika uma uliyekuja pale jamaa zako, kila mtu amepata mbali ulizomnunulia mwanao, lakini mwanao ulizomnunulia usitafute zile za fumbo. Ila mume, dada wa mume, shangazi wa mume, Lazima alete kanga za aina hiyo.
Lazima alete lazima alete kanga. Wanakuambiaje Bi Mwanashulu, kitunze?
Kidumu.
Tena sio kitunze, ukienzi ili
mwali unamaliza hapo dada.
Usipokienzi hakiwezi kudumu. Atakichukua dada.
Unaambia Hujaolewa mwali, umeolewa. Unajua hapo unapokazia hapo ndo penyewe.
Usipokienzi hakiwezi kudumu.
Itadumu nani?
Kwa hiyo vimwali wazienzi kanga jamani. Kama walivyozienzi bibi zetu mpaka tunazikuta kwenye masanduku.
Mpaka mnafikia nyie.
Bibi naomba kanga hii inang'aa bado nzuri.
Huyu hapo mumemkuta. Yeye kazi yake kuomba kanga, na nimemaliza. Nilikuwa na kanga mimi.
We.
Amemaliza.
Sutu.
Mwingine anampa huko, mwingine zingine zina msikiti baada kusali.
Lakini afu nilisahau kitu. Unajua Bi Mwanashulu, muda mwingine kanga unakuta labda mtu amejifungua mtoto, unaenda kumuona mzazi, unaenda na kanga. Hivi kwa nini?
Ndo anajua mtu yule umempenda.
Ah, kumbe.
Huwezi kwenda hivi hivi, unabidi uchukue kanga zako mbili za kumshikia mtoto. Dada nakupa hii.
Za kumshikia mtoto.
Sasa mtoto anapoishika pale na ile kanga imeandikwa ilivyoandikwa, mwenye anaipenda.
We.
Kuambie nini Amina? Omba salama, tuzidi kuishi.
We. We.
Na kanga hizi sasa hivi ujumbe huu tunaoutuma kiwandani, kanga ziwepo.
Ziwepo. Waongeze uzalishaji wa kanga bila kusahau maneno ya Mwenda pole
Kabisa. Kabisa dada. hajikuwai na akijikwaa haumii.
Haumii. Asante sana Bi Mwanashulu, mimi na imani ujumbe umewafika kuhusu kanga, wazienzi kanga. Bibi zetu walizitunza mpaka tumezikuta, na wao wafanye nini? Watunze ili vijukuu vyetu na watoto.
Zangu mimi zingine ndani ukivaa usivae ukachochoma.
We.
Simichoka.
Zinachanika. Inatosha kwa leo Bi Mwanashulu.
Asante.
Tusiwape mengi sana, tunadonoa donoa tu.
Asante. Asante dada.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa Nanyenje Manga na Nyenje Pwani, kama ilivyo kawaida yetu Nanyenje Manga tunapita kila sehemu, na kama mlivyomsikia hapa Bi Mwanashulu mwenyewe anakwambia kienzi ili kidumu, lazima ukitunze kitu ili watu wengine nao waweze kukiona, na ndivyo alivyosisitiza hapa kuhusu vazi la kanga. Tujitahidi jamani, tuzienzi kanga. Kanga zina maana kubwa sana kwenye maisha ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike lazima uwe na kanga, huwezi kukosa kanga. Na hii ina Nyenje Manga na Nyenje Pwani. Ulikuwa na mimi Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena.